Katika bustani ya Uhuru ambapo ndipo walipoweka lile shada katika yale makaburi ya halaiki ya wale ambao walikuwa wakombozi na watetezi wa wakati ule wa ukoloni walipokuwa wanatetea taifa hili kupata uhuru. Tusonge mbele. Mitihani wa kitaifa wa darasa la 8 nchini KCPE pamoja na tathmini ya elimu ya shule ya msingi nchini Kenya KPSEA uliingia siku ya pili hii leo, huku kukiwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mvua kubwa inayoonyesha katika baadhi ya kaunti kote nchini. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang amesema licha ya mvua kunyesha, watahiniwa wote wamefanikiwa kufanya mitihani yao. Belio amesema serikali imeweka utaratibu wa kutosha kuhakikisha mitihani inaendelea kama ilivyopangwa. Aliyasema hayo katika shule ya msingi ya Ngong Township baada ya kusimamia ufunguzi na usambazaji wa karatasi za mitihani ya sayansi, Kiswahili na insha katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini.
Today, I have been informed by our regional director for Eastern that rains have subsided in Marsabit and Wajir. There are some little rains in some parts of Ukambani, but we are managing it. Again, I've said we are adequately deployed and we are making sure that the examinations arrive in schools. Yesterday, I visited the Arap Moi Primary School, which we are all aware what happened. We lost 5 children, and the children were quite calm, and they were able to sit their exams, and you could see that they are focused for the exam. We still prayed with them, and our teams there, led by the county commissioner, still engaging with the parents and the rest of the affected community, and the examination is going on well.
Idara ya mahakama imetoa tahadhari kuhusiana na ongezeko la visa vya